Biblia yako kama unayo, kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 2. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 2. Biblia inasema kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu. Kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu. Mungu alipoumba viumbe vyote aliweka roho ya kuhofu juu ya wanyama. Hebu sema roho ya kuhofu na iwe juu ya wanyama. Haleluya. Nataka uniitikie, wewe sio mnyama. Na kwa sababu wewe sio mnyama, hofu haikuhusu. Inua mikono miwili juu. Kuna watu hatujaenda pamoja. Inua mikono yote kabisa. Sema leo ninajivua roho ya hofu. Maana Mungu alisema roho ya hofu na iwe juu ya wanyama. Inua mikono, sema leo ninahamisha roho ya hofu itoke juu yangu na ikae juu ya wanyama, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa angalia hii roho ambayo Mungu alisema itakuwa juu ya wanyama imeenda ikahama kutoka juu ya wanyama ikawa juu ya wanadamu. Watu wanaishi na hofu ya maisha. Wengine wanahofia habari ya ndoa zao, anaishi na hofu ya ndoa, anawaogopa watu fulani, ana hofu.
Mwingine ana hofu kwa sababu
Mwingine ana hofu, anaogopa hata asiolewe, ana hofu ya kuolewa, ana hofu ya kuoa. Leo nashambulia hofu itoke ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Sinaongea na wewe. Kila mmoja hapa una hofu ya aina yako, kuna vitu unavihofia. Wako hata watu wana hofu kumtolea Mungu sadaka, wakidhani wakitoa wataishiwa. Mshike mkono jirani yako, mshike mkono, mtikise, mwambie habari za leo, mwambie habari za asubuhi, mwambie huwezi ukaishiwa kwa sababu ya kutoa. Mwambie kutoa hakumfilisi mtu yeyote.
Kuanzia leo.
Kila eneo ambalo nina hofu leo ninaweka uwepo wa Mungu. Kuanzia leo sitaogopa, kuanzia leo sitahofia, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mgongee Bwana makofi ya kiwango. Piga mikono, piga mikono kabisa. Daudi anasema, Mfalme Daudi anasema, sitaogopa ijapotetemeka nchi, ijapotetemeka milima, sitaogopa. Ijapobadilika hali ya hewa, sitaogopa. Katika Zaburi 25 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mabaya, sitaogopa, kwa maana wewe upo pamoja na mimi. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Unaandaa meza mbele ya watesi wangu. Yaani lazima ujijengee mazingira kwamba wewe una Mungu. Sinaongea na watu hapa. Na kama una Mungu unatakiwa uondoe roho ya hofu. Tatizo leo naongea na wagonjwa. Leo nahubiria wagonjwa wote. Mshike mkono jirani yako, mwambie pole sana, naona unaumwa. Mwambie unaumwa. Mwambie amen. Bwana asifiwe. Ina mikono tena. Sema eneo lolote ambalo lina hofu leo naifukuza. Hofu haitanitawala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tamka kwa nguvu, sema amen. Sasa hofu inakujaje? Hofu ni ugonjwa mbaya. Watoto wanaosoma shule wakianza kupata hofu ya masomo, wanaacha masomo, wanaacha shule. Hofu inaletwa na watoa taarifa mbaya, taarifa mbaya. Yaani masomo ni magumu, watu wanaehuka, mtoto anasikiliza. Halo? Inaanza ukiendelea kusoma unapata kipara.
Mtu anaacha kusoma kwa sababu anaogopa nini? Hofu. Na katika jamii tunaoishi tunakaa na watu wanaotoa taarifa zilizopinda, taarifa za kuogopesha wengine. Kuna watu wanatoa taarifa mbaya ya ndoa. Hebu sema taarifa mbaya ya ndoa. Mwambie, unataka kuolewa? Hivi unajua ndoa ilivyo? Ha? Juzi kuna mwanaume ameua mke wake, amemnyonga. Wanaume sio watu. Unataka kuolewa? Unasikia mwingine amempiga risasi 7 kamuua. Wewe ndoa bora uzae peke yako, uzae tuishi peke yako. Kwa hiyo mabinti wanaogopa ndoa kwa sababu kuna wamama wabaya, kuna wababa wabovu, wanatoa taarifa mbaya. Nataka nikupe taarifa sahihi. Ndoa ni tamu kwa jina la Yesu. Ndio maana wale walioolewa hawaachiki. Hata wakiachika wanafanyaje? Mbona msemi wanafanyaje? Wanaolewa tena. Mtu anakuambia nimeshaolewa ni mara ya 7. Mimi siku naombea watu. Naomba nitabirie. Haya sawa nakutabiria. Ehe, naitwa nani fulani? Ushaolewa mara ngapi? Na mara 4 baba. Anaolewa na achika, anarudia. Kama ndoa ni mbaya mbona wanarudia? Bwana sifiwe. Hebu uliza jirani yako. Mwambie kama ndoa ni mbaya. Muulize kama ndoa ni mbaya, mbona walioachika wanarudia kuolewa tena? Ha? Ha? Bwana sifiwe. Kwa nini wanarudia? Kuna nini ndani? Kwa taarifa nzuri kwa vijana wa kike na kiume, usiogope kuolewa, usiogope kuoa. Siongea na watu hapa. Usihofu. Shika mkono jirani yako, mwambie ondoa hofu juu ya ndoa. Bwana sifiwe. Nasema Bwana sifiwe. Wakati mimi nataka kuoa, nilipata mshauri mmoja, namkumbuka kwa jina. Akaniambia, kijana, unayapenda maisha? Nikasema ndio. Unaoa? Tukatembea. Akasimama. Umesema unaoa? Wanawake unawajua? Akasema siwajui. Unatafuta mateso. Tuulize sisi tuliotaka. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Maneno yote niliambiwa ni mabaya kwenye ndoa sijayaona.
Kwa kuwa nilikuwa na ufahamu mzuri wa neno la Mungu.
Nimeona mazuri. Nimeona raha. Nimeona furaha. Taarifa mbaya. Bwana asifiwe. Watu wanaogopa kwa sababu wanapewa taarifa nini? Taarifa mbaya. Kuna watu wanaogopa biashara kwa sababu ameambiwa biashara ni mbaya. Ameambiwa huwezi kutoboa. Watu wanaogopa. Kuna hata wamama wanaogopa kubeba mimba na kuzaa, maana ameambiwa reba huko ni shida, watu wanalia mno, usijaribu. Kwa anaishi na hofu hiyo. Leo kwa jina la Yesu nafukuza kila hofu ndani yako kwa jina la Yesu. Kila hofu hiyo roho inatoka ndani yako. Inua mikono juu, sema pepo la hofu toka haraka kwa jina la Yesu. Ogopa. Watu wanaogopa. Mtu anaogopa kujenga nyumba. Unaogopa nini? Maana watu wamesema ujenzi ni hatari. Huwezi. Ujenzi unakula hela sana. Nitapata hela baadaye ningejenga. Anasema walishasema ni ngumu. Anakula. Kumbe watu wanajenga na hela ndogo. Hela ndogo tu tunajenga. Sio, usihofishwe. Usiogopeshwe na watu. Tumia akili yako mwenyewe. Ujue kujisimamia. Sasa wacha tuangalie neno la Mungu. Lakini jambo la kwanza zingatia, Mungu alisema wanyama ndio watakaokaa na hofu. Mungu amesemaje? Wewe ni mnyama. Uliza jirani yako, muulize wewe ni mnyama sio mnyama? Mwambie kama wewe ni mnyama ukae na hofu. Kama wewe sio mnyama, wewe hofu haikuhusu. Bwana sifiwe.
Tunaenda pamoja, twende pamoja. Kutoka 15:16. Tusome Kutoka 15 mstari wa 16. Kutoka 15.
Neno linasema,
Hofu na uoga umewaangukia.
Nitarudia. Hofu na woga umewaangukia, kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe,
Kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe,
hata watakapovuka watu wako, e Bwana,
hata watakapovuka watu wako, e Bwana,
hata watakapovuka watu wako uliowanunua.
uliowanunua. Mungu akubariki sana. Kila mmoja sema amen. Nataka sauti yako itoke, sema amen. Hofu na woga. Hofu na woga unapomwangukia mtu, ule woga utamgeuza kuwa kama jiwe. Jiwe halizai, jiwe haliongezeki, jiwe haliwezi kukuta limeongeza kilo. Watu wenye woga na hofu, watu waliojaa hofu, hofu inaweza kumfanya mtu akaugua magonjwa yafuatayo. Hofu, hofu. Hebu sema hofu. Naomba uongee, sema hofu. Unaposikia watu wanaumwa madonda ya tumbo, ugonjwa gani? Naomba tuongee, ugonjwa gani? Chanzo chake ni kuishi na nini? Hofu na woga. Nitazame, twende pamoja. Bwana asifiwe. Ana hofu fulani anaishi nayo, inamtesa. Huenda anamhofia mumewe, huenda anaogopa kitu fulani. Kwa ile hofu inakaa kwenye moyo na mawazo, anakaa na mawazo, saikolojia yake inavurugika. Kwa akila chakula kifiki tumboni, kinakaa hewani. Mwaka mmoja baadaye, taarifa ya madonda ya tumbo. Hofu iliyoambatana woga inasababisha kupanuka kwa moyo, moyo uliopanuka. Naposikia watu wanaambia fulani amepimwa moyo umepanuka, aliishi na hofu muda mrefu, moyo unapanuka. Na moyo ukipanuka, damu haitembei vizuri, mwisho wa siku mtu anakufa. Watu walioishi na hofu fulani, hofu, wanapata tatizo la kuongea, wanatembea naongea barabarani.
Mawazo mabaya, mawazo ya kukata tamaa, kuvunjika moyo, leo ndiyo mwisho. Sema kwa sauti, sema kwa sauti, sema Bwana wa majeshi yuko pamoja na mimi, lazima nifanikiwe. Hakuna eneo lolote ambalo nitakwama. Kama ni magonjwa nitapona, kama ni hela nitapata, iwe ni watoto nitawapata, maana Bwana yuko pamoja na mimi. Kuanzia leo, pepo la hofu toka haraka kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi yako yenye afya. Haleluya.
Watu wenye hofu wanaweza kupata ugonjwa wa kuchanganyikiwa.
Ugonjwa gani? Naomba ongea, ugonjwa gani?
Namfahamu mama mmoja mpaka sasa hivi ameshaiuka karibu mara tatu. Napika kabisa si Bugando. Wakati wa corona niliambiwa kuna tajiri mmoja alikufa tu, hakuugua corona, alikuwa anaogopa corona.
Si wani kulala kwa sababu ya hofu fulani.
Alianza kuambia hata watoto wake, msinisogelee, mkae mbali, mtaniletea makorona huko. Woga. Sasa ile hofu na woga, pressure ikaanza kupanda, maana anaogopa corona inatisha, watu wanaanguka wanakufa.
Nataka leo usiogope ugonjwa wowote kwa jina la Yesu, maana Mungu wako atakulinda. Haleluya. Wanaosema amina wapokee ulinzi wa Bwana leo. Wanaopiga kelele wakisema amina wapokee upako wa kutokuugua leo. Haleluya.
Siogope. Wakati hakuna watu, mpaka mimi nilishauriwa na waumini, baba usiwekee watu mikono. Halo.
Halo.
Nikafikiria nisipoweka mikono ni sawa, ni ushauri mzuri wa upendo, lakini ndio ulinzi. Bwana asifiwe. Watu wengine wakati wa corona alikuwa anavaa, yani mpaka akilala kitandani peke yake amevaa barakoa. Sasa uko chumbani, uko peke yako, barakoa ya nini?
Hofu.
Amefunga mdomo. Alosema amen. It's okay kuvaa barakoa, Lakini je, waliovaa barakoa hawakufa na corona? Fikiri vizuri. Bwana asifiwe. Mimi naongea na wewe. Nataka kujenga wewe. Uishi kwa misingi ya neno la Mungu. Usiishi kwa misingi ya taarifa mbovu za watu. Unajua hata watu wa dunia wanaoitwa serikali, watangazaji, taarifa zao zingine sio za kweli. Wanatoa taarifa mbaya za kuhofisha watu. Magufuli alisema msitangazie watu mambo ya hofu hofu. Sema hakuna corona hapa. Umoja wa Mataifa ukasema hapana, amekosea mzee, anatakiwa atangaze corona. Ukitangaza iweje? Kuhofisha watu. Sometimes kuna watu wanakuogopesha wewe, kumbe shetani amewatuma. Amewatuma kupe taarifa za woga. Uogope, uache kula, usilale, kumbe ni taarifa mbaya. Leo nina taarifa moja kutoka mbinguni ya kwamba Bwana atakulinda, Bwana atakuponya, Bwana atakuinua, Bwana atakubariki, Bwana atakupatia mema unayotamani. Wanaonipungia mkono namna hiyo wapokee wote kwa jina la Yesu. Mungu lazima akufanyie jambo katika jina la Yesu.
Inua mikono hivi. Sema Bwana atanisaidia. Sema Bwana atanitetea. Paza sauti, sema Bwana ataniponya, wala mabaya hatanimaliza. Haleluya. Hofu ni mbaya. Sasa Biblia inasema wale wamekuwa na hofu wamekuwa kama jiwe. Nataka kutoka hapo. Hebu sema jiwe. Nataka kutoka hapo. Sinaongea na wewe. Nataka kutoke hapo. Nataka uchumi wako ukue. Nataka biashara yako ikue. Nataka mapato yako yaongezeke. Nataka afya yako inawiri. Usikaekae kama jiwe. Inua mikono. Sema kwa sauti, nimekataa kukaa kama jiwe. Hata sisikii sauti yako. Sema tena. Sema popote ambapo nimewekewa roho ya jiwe, hiyo roho naichomoa leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sema amen.
Mpe Bwana makofi yako mazuri.
Hebu nitazame, sema amen.
Haleluya.
Toa sauti yako, sema amen. Tunafanya tathmini kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. 5 years ago. Sawa? Tunafanya tathmini. Uchumi wako umeongezeka. Yanamaanisha mapato yako. Pato uliokuwa unapata mwaka 2017, leo 2022, miaka 5. Are you growing economically? Unakuwa? Unaongezeka kimapato? Jibu nalo. Hello? Hello? Unakuwa au unaporomoka? Unapanda au unashuka? Unapokuwa kama jiwe ukui. Roho ya jiwe itoke kwenye uchumi wako. Inua mikono. Sema, e Bwana, ondoa roho ya jiwe katika mapato yangu. Ondoa roho ya kudumaa ndani ya biashara yangu, ndani ya kazi yangu. Sema kuanzia leo, kama vile matumizi yanavyoongezeka na mapato yangu yaongezeke. Sema, ewe roho ya kuongezeka, njoo katika maisha yangu.
Yesu aliye hai.
Shusha mikono. Haleluya. Unaongezeka au unapungua? Nataka uongezeke. Nasema nataka uongezeke. Nasema nataka uongezeke. Nasema nataka uongezeke. Nataka kila roho. Biblia inasema nini? Kitabu cha Walawi 26 mstari wa 6. Walawi 26 mstari wa 6. Mambo ya Walawi 26 na mstari wa 6.
Walawi 26 mstari wa 6. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Mstari wa 7. Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao watatawanyika mbele yenu kwa upanga.
Iliyotoka moyoni, sema amen.
Asante, ishia hapo.
Nami nitawapa amani.
Mungu anasema atawapa nini? Mungu hajasema atawapa hofu. Ngoja nisome vizuri.
Mstari wa 6 anasema, nami nitawapa amani katika nchi yenu, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Sema kuanzia leo hakuna anayeruhusiwa kunipa hofu. Unaniharibia ujumbe kwa sauti yako ya kitoto. Sema kuanzia leo hakuna anayeruhusiwa kunipa hofu. Haleluya. Anasema nami nitawapa amani katika nchi yenu, nanyi mtalala, hapana atakayewatia hofu. Hakuna anayeruhusiwa kukutia hofu. Ugonjwa hauruhusiwi kukutia hofu. Ubaya wa maisha na ugumu wa pesa hauruhusiwi kukutia hofu. Mungu amekataa. Naongea na watu kwa sauti kubwa. Mungu amekataa wewe kutiwa hofu. Inua mikono, piga kelele, sema roho ya hofu toka haraka. Halo, inua mikono. Inua mikono. We mama hapo, una mikono? Muone. Inua. Sema hakuna anayeruhusiwa. Sema kunitia mimi hofu. Pepo la hofu, uchawi wa kuhofisha, potea. Sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Sema kuanzia leo navaa roho ya ujasiri, roho ya amani, kulala vizuri ndiyo haki yangu niliyopewa na Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka vigelegele na makofi kwa mwana kondoo. Haleluya. Nang'oa roho ya hofu ndani yako leo. Wewe unayeogopa ugonjwa utapona huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Unayeogopa maskini, Bwana atakupa pesa kwa jina la Yesu. Unayeogopa ndoa, Mungu atakupa mume mwema kwa jina la Yesu. Unayeogopa wachawi, Mungu atawaua mbele yako kwa jina la Yesu. Wewe usiogope, nakwambia kwa jina la Yesu. Usiogope taarifa za watu wanaosema mwaka huu tutakwisha. Wewe hautakwisha. Kwenye orodha watu wanaokwisha jina lako halimo. Kwenye orodha watu wanaobarikiwa jina lako ninaliona. Wanaosema amina, Mungu awabariki maradufu. Haleluya. Usiogope. Hello. Siku moja tumeitwa kikao cha viongozi wa dini. Na mimi nilikuwa mmoja wao. Tuna mashehe pale, tuna mapadri, mchungaji. Kaa pale. Sema amen. Kila mmoja kwa staili yake. Kaa pale. Punda punda. Akapewa mchungaji kuomba, akaomba akamaliza. Baadaye akaambiwa shehe naye aombe. Maombi ya shehe alinifanya mimi nikataa ile sala. Akasema, Mwenyezi Mungu, sisi wote tuliokuwa hapa tu wagonjwa. Wote tu wagonjwa. Hapana, mimi sio mgonjwa. Najua kilikuwa kikao kinajadili namna kudhibiti ukimwi usienee. Naongea na watu hapa jamani. Shehe anasema wote tuliokuwa pale tu nini? Anamaanisha wote tuna ukimwi. Maombi sio yenyewe. Haya ni maombi ya hofu. Anasali sala ya hofu kwamba wote tumekuwa wagonjwa wa ukimwi. Halo, sema amen. Mimi nika resist moyoni nikakataa. Mtu anapoleta taarifa mbaya ikatae. Sinaongea na wewe. Unaona hata kufa huwezi kufa usipokubali. Nimesemaje? Ongea, nimesemaje? Usiposema ndio ufi. Ongea na watu hapa. Sababu kifo ni roho na wewe ni roho. Ili ile roho ikuweze mpaka uikubalie, ujirahisi. Uanze kusema mwaka huu nitakufa. Yaani jamani nitakufa jamani. Yaani jamani mimi naona nitakufa jamani. Ukianza huo wimbo, pikipiki itakuswaga utakufa. Maana ulisema. Sio nikubali. Shika mkono jirani yako. Mwambie huwezi kufa mpaka ukubali kwanza. Mwambie ukianza kukubali kifo, mwambie unaongea kama utani, lakini kifo kinapokea hayo maneno halafu kinatekeleza. Naongea na watu hapa. Ndio maana kila mara unaambiwa kiri uzima. Useme nitaishi, useme sitakufa bali nitaishi. Sema sitakufa bali nitaishi. Sema kwa sauti.
Niyatangaze matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Si unatangaza vitu tu. Unaugua homa kidogo, jamani, nakufa mwenzi, nakufa jamani, nakufa jamani, nakufa, nishikeni mguu, nakufa. Wewe hautakufa kwa sababu ugonjwa unakuua, unakufa kwa sababu wewe umesema. Wewe unaishi na mwanamke, kila mara mke wangu ataniua, yaani mwanamke ataniua jamani. Alikuwa hana mpango wa kukuua, lakini kwa kuwa umesema atakupikia maharage mabichi, ukiala utavimbiwa, hatimaye utafanyaje? Maana ulisema. Ulimi unaua. Tumia ulimi vizuri. Sinaongea na watu hapa. Sinaongea hayo maneno. Mavua tu nakufa. Unapanda gari, gari kiyumba hivi, nakufa. Una roho gani wewe? Mbona kila kitu ni kufa tu? Kwa nini wimbo wako ni kufa kufa? Ngoja niwape mfano mwema. Fungua mdomo wako sema amen. Magufuli asingetoa hotuba za kifo, kwenye hotuba zake asingekuli kifo kila mara, eh? Mwambie hayo makosa huo unayafanya bila kujua. Mwambie kuanzia leo ukome kukiri kifo. Mwambie ukiri uzima kila mara. Muulize umeelewa au hujaelewa. Inua mikono juu. Tamka kwa kusema kuanzia leo magonjwa yoyote yaliyoko ndani yangu leo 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 yote yanapona. Ninakuwa mzima kuanzia leo. Sitabaki na ugonjwa wowote. Magonjwa ya moyo, maumivu ya miguu, magonjwa ya kichwa, maumivu ya mgongo, kwa jina la Yesu. Malaria sugu, typhoid, kila aina ya ugonjwa potea. Sema tena, sema tena, sema kuanzia leo lazima niwe mzima kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpe Bwana makofi yenye afya, piga mikono kwa Yesu. Yale maneno unasema ndiyo yatakayokutokea, sababu ulimi unaumba. Ulimi. Kwa Biblia inasema nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Sema upanga hautapita katika familia yangu. Kaza ulimi na wewe, sema upanga, upanga wa wachawi, upanga wowote hautapita katika nyumba yangu. Nataka wanaume waseme, sema wanaume wote, jinsia ya ndevu, sema upanga hautapita ndani ya nyumba yangu. Haleluya! Hili neno ukilikiri na ukalitangaza, upanga wa wachawi hautakugusa. Maana Mungu amesema hakuna atakayewatia hofu, wala upanga hautapita katika nchi yenu. Asubuhi ya leo naondoa upanga wa uchawi katika familia yako, naondoa upanga wa uchawi katika biashara yako. Punga mikono, piga kelele, sema amen. Upanga usipite kwako, watoto wako wasikutane na upanga wowote. Msiosema amina, mnanikosea. Sema leo naondoa uchawi, naondoa upanga katika familia yangu. Sema upanga wowote Bwana amesema hautapita katika nchi yangu, hautapita katika familia yangu. Sema aina yoyote ya upanga kuanzia leo, sikia neno la Bwana, hauruhusiwi katika familia yangu, katika mwili wangu, katika ndoa yangu, katika ukoo wangu. Sema kila upanga ulioandaliwa na wachawi na watu wabaya, sema leo na uvunja vunja. Sema na vunja vunja upanga wowote Unaotafuta watoto wangu, watoto wa kiume, watoto wa kike, leo navunja vunja upanga, usiwashike kwa jina la Yesu. Haleluya!
Sema amen. Na mimi leo nafuta operation zote kwenye familia yenu. Haruhusiwi mtu anaweza naye tumbo moja kuzaa kwa operation. Nimekataa, nabii wa Bwana. Wazae kwa njia ya kawaida. Si useme amina kama usio mchawi, sema amina. Nimeondoa roho ya kuzaa kwa upanga. Upanga unazaje kwa upanga? Kwani njia ya uzazi imeenda wapi? Si ni mapepo haya? Hebu sema pepo la upanga. Haleluya. Mtu anabeba mimba vizuri, ikiwa sasa kujifungua eti njia imegoma. Wako mwaka wa kwanza. Oh, njia hajajua hata kupasua mtu. Washakimbilia upanga. Wanakuja ananoa kama anataka kuchinja kuku. Mwandae. Nesi naye tayari ashaleta kanzu nyeupe. Anakuita haraka. Unajua kumfanyia mtu operation, akikupasua daktari yeye anapata max. Wewe unakufa, yeye anapona. Yaani wewe unakuwa daraja lake na kupandisha nini? Apate degree. So hasubiri kwa akisikia tu kuna operation anawahi. Kata mguu. Yaani akikata mguu wako yeye anapanda cheo. Bwana amesema upanga hautakuwepo. Bwana amesema upanga hautakuwepo. Kuna upanga gani unasumbua familia yenu? Kuna upanga gani unasumbua mwili wako? Kuna upanga gani katika miguu yako? Kuna upanga gani katika tumbo lako? Kuna upanga gani katika kichwa chako? Kuna upanga gani katika uchumi wako? Kuna upanga gani katika ndoa yako? Aina zote za panga nimesimama kama nabii wa Bwana, nazivunja vunja zote leo. Navunja vunja hizo panga leo katika jina la Yesu aliye hai. Wenye haki wapige kelele waseme amen. Inua mikono, sema aina zote za upanga vunjika, vunjika leo. Sema kwa sauti. Sema upanga wa magonjwa, upanga wa aina yoyote unaokatakata vichwa katika familia yetu, sema leo nauondoa. Sema roho ya kuzikazika watu katika ukoo unaotokea, sema leo naufuta. Shusha mikono. Unajua kuna upanga unatembea kwenye ukoo wenu, mnazikana tu. Mje kwenda mkawa watu wabaya. Mnapenda misiba sana. Ukisikia msiba ndio mnapatikana. Mkiitwa ibada hampatikani, ila msiba hamkosaki. Hebu shika mkono jirani yako muulize swali. Muulize kwa nini wewe msiba ukosi lakini ibada unakosa?
Penda nyumba ya uzima kuliko nyumba ya msiba.
Muulize. Sinaongea na wewe. Unajua unapoenda msibani, sikuzuii kwenda msibani, nenda tu msibani ukafariji wengine, lakini ujue pale kwenye msiba kunagubikwa na roho ya mauti. Naomba nikufungue macho, nitazame hapa. Unapoenda msibani, enda umeomba. Sababu pale unaingia kwenye uvuli wa mauti. Hebu sema uvuli wa mauti. Kwa unapoenda msibani, usifikirie tu umeenda kufariji, umeenda kuchukua na wewe nini? Msiba. Unaenda kuchota msiba mwingine. Sikuzuii, lakini nenda umeomba Mungu. Lakini pia kwenda kwako kanisani kuwe kwingi kuliko kwenda msibani. Yaani ibada ziwe nyingi kuliko misiba. Sababu pale ni kilioni. Hapa sio kilioni. Hapa ni furahani, kule ni kilioni. Hapa ni uzimani, kule ni mautini. Unajifanya wewe ni mwema sana, watu wakupende, wakuone wewe ni mtu poa katika jamii. Haikulipi. Hakuna mtu aliyeandikiwa cheti cha kufuzu tabia njema ya kuhudhuria msiba. Hakuna aliyepandishwa cheo sana amehudhuria msiba sana. Hiyo ni mambo ya dunia. Pale panaitwa kilioni. Panaitwa nini? Inatakiwa kila anayeenda afanye nini? Alie. Wewe unaliaga, basi wewe ni muongo. Inatakiwa ulie. Sema amen. Ulize jirani yako, kwa nini unaendaga msibani hapo haulii? Muulize kwa nini haulii? Umeenda kilioni, ulie sasa. Inatakiwa ukifika pale mlangoni mwa msiba pale, wewe mwanamume uanze, kweli msiba umeka. Lakini ushakasahau kulia hata hivyo. Hata ukiambia ulie hujui unaanzaje. Machozi yenyewe ushakaukiwa. Ina mikono juu.
Sema roho za vilio na misiba na ziondoke ndani yangu. Roho ya uzima na furaha ikae ndani yangu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Soma nyuma yangu. Soma hili andiko nyuma yangu. Urudie. Sema nami nitawapa amani katika nchi. Tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Sema amen. Sema amen. Je, unalala bila hofu? Manyumbani mwenu mnalala bila hofu? Vitu vikitua juu ya bati kii, unatulia, unatulia. Hello. Bundi wa
Hello, Bwana asifiwe.
Si ni swali. Bundi mmoja akae upande ule wa nyumba, mwingine akae ule, waanze kuimba nyimbo zao. Na mwingine. Kwa nini punda akilia hivyo namfukuza?
Hofu.
Hofu tu. Roho ya hofu. Sema amen. Kuna hofu imepandwa. Hofu ilipandwaje? Ni mila uliambiwa kwamba bundi wanatabiri msiba. Bundi sio wazuri. Si ndio? Na mnyama gani mwingine akionekana ni hatari? Fisi. Fisi wakilia au mbweha. Tayari kuna shida. Nyoka. Ukifika ukakuta nyoka ameacha gamba lake hapo. Unakaa hapo. Bwana asifiwe. Kwa nini una hofu? Roho ya hofu ni roho ya shetani na inaua. Na imeua wengi. Wengi wamekufa kwa hofu. Ngoja nikwambie, hata ugonjwa kama ugonjwa hauui mtu kwa sababu ni ugonjwa. Ugonjwa unaua mtu kwa sababu mwenye nao ana nini? Ana hofu. Nitazame, anaanza kuwaza watakavyomweka ndani ya sanduku, watakavyomfunga sanda. Hofu inamtawala. Kwa sababu ana hofu hawezi kula tena. Kwa sababu ana hofu hawezi kupanga mipango ya maisha, maana ana hofu. Anaanza kujiandaa kufa bila kujua kama anajiandaa. Hata hapa kuna watu mnafanya maandalizi ya kufa. Nani amekutuma? Unaanza kujawa na hofu. At the end of the day you die. Sasa leo nakata hiyo hofu itoke ndani yako. Na hofu inaletwa na taarifa za watu wabaya na ukosefu wa mafundisho mazuri yanayoweza kukusaidia. Lakini Mungu anasema mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Amesema hakuna atakayewatia nini? Hofu. Kuna watu mna hofu ya fedha, hofu za biashara, wengine hata mnaogopa hela, unaziogopa. Maana uliambiwa kuna watu wanaogopa mikopo. Hebu sema mikopo.
Ongea kwa sauti wewe.
Kwa sababu alisikia fulani aliuziwa nyumba, mwingine alifilisiwa vitu. Hela za watu. Hapana. Wacha tu nife maskini. Sitaki. Hiyo ni hofu. Watu wanachota mahela benki wanatajirika. Hakuna anayefanikiwa kwa hela za kwake mwenyewe. Watu wote hata matajiri hawa wana hela nyingi za mabenki. Ni kujiamini tu na kufanya mambo kwa utaratibu mzuri na kuvunja mapepo ya mikosi. Sinaongea na wewe. Ondoa hofu. Nenda ukakope hela ufanye biashara, acha hofu zako. Shika mkono jirani yako.
Mshike mkono mtikise hivi. Mwambie kinachokuangamiza wewe ni hofu. Mwambie kwanza unaogopa matajiri.
Bwana asifiwe. Umewahi kumtembelea tajiri yeyote? Hodi, nimekuja tuongee mzee, umefanikiwa. Umefikaje hapa? Hamna. Wewe unatembelea makabwera bwera kama wewe. Wale ambao mpaka ndani ishatoboka mguu unanuka.
Ndo marafiki zako watakupeleka wapi? Fanya urafiki na waliofanikiwa, wanaokuzidi viwango, usiwaogope, kaa nao ili uchukue upako mkubwa kuliko huo. Sinaongea na wewe. Sema amen. Sasa wewe ni mama uko kwenye ndoa, rafiki yako hana nini? Utachukua nini kwake? Ashaachika mara 7 ndio rafiki yako. Mimi najua tunachotarajia hapo, na wewe utaachika. Haiwezekani mwanamke aliyeshindwa shindwa na mume akawa rafiki yako wewe mwanamke mwenye mume. Hapo hakuna usalama. Kuna haya. Either wewe utamvuta ingia kwenye ndoa au yeye atakuvuta utoke kwenye ndoa. Kuna haya. Mimi waamini wangu wote ambao ni wamama, mna marafiki ambao naona yani ni watu ambao walishindwa shindwa. Huwa hata nikiwaombea anafungua macho. Najua huyu naye atashindwa sasa hivi. Mimi rafiki yako ni huyu. Hello. Hello. Si wa mama tu, hata mwanaume. Ukiona mwanaume ambaye ana rafiki yake ambaye hana mke na yeye ana mke, tarajia shida. Huyu jamaa ataacha mke sasa hivi. Urafiki anakuwa na kandi ya mke. Wanawake sio watu. Wanawake hawa au si ni mapunda tu. Jamaa anachukua moja hiyo. Mwanamke sio ya kuchekea. Jamaa anachukua na hiyo. Mwanamke mimi nataka nidharau na mdunda. Jamaa anachukua na hiyo. Akifika nyumbani, maana ndivyo aliambiwa. Be careful. Who is your friend? Nani rafiki yako? Huwezi kuacha kufanana na rafiki yako. Shika mkono jirani yako. Mwambie daima utafanana na rafiki yako. Mwambie yeyote ambaye ni rafiki yako na wewe utafanana naye. Mwambie uwe makini sasa. Sema amen. Kama rafiki yako anakunywa pombe na wewe mnakaa wote klabu, nasema mimi sitakunywa, nakaa tu. Unakaa tu. Hello. Aagize bia ya kwanza, ya pili, ya tatu, umekaa tu. Utakunywa. Uko safarini unaelekea kunywa. Vunja urafiki. Mshike mkono jirani yako. Mwambie vunja urafiki na mtu msiyefanana. Atakuambukiza mabaya sasa hivi. Kwa hiyo Mungu amesema atatupa amani katika nchi. Pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea amani katika moyo wako. Pokea amani katika mwili wako. Pokea amani katika biashara zako. Pokea amani katika ndoa na familia yako. Amani ya Mungu iwe ndani yako. Inua mikono juu. Sema, e Bwana, naomba amani yako iambatane na mimi. Ongea vizuri, sema, e Bwana, naomba amani yako iambatane na mimi. Asubuhi niwe na amani, usiku niwe na amani, mchana niwe na amani, akili yangu iwe na amani, ndoa yangu iwe na amani, ujana wangu uwe na amani, kazi yangu iwe na amani. Sema amani ya Bwana na itapakae katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Sasa kama Mungu amekupa amani katika nchi, kwani unakosa amani? Usikubali kukosa amani. Kitabu cha Isaya angalia neno hapo. Sasa tunazungumzia hofu itoke. Lakini hofu haiwezi kutoka usipojua Biblia inasema nini kuhusu hofu. Isaya 35 mstari wa 4. Soma tu.
Neno la Bwana linasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Walio na moyo wa hofu, waambieni walio na moyo wa nini?
Amen. Kila mmoja asema amen.
Wa hofu, jipeni moyo.
Kumbe kuna watu wana moyo wa nini? Twende pamoja. Niangalie. Mungu anajua kwamba kuna watu wana moyo wa hofu. Hebu sema moyo wa hofu. Ongea kwa sauti. Sema tena.
Waambieni
Walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Watu wakijawa na hofu hawawezi kufanya maendeleo, maana ana matarajio mabaya. Hofu. Kwa mfano, mwanamke anayehofia kuachika hawezi kuhudumia mume wake vizuri, maana anajua muda wote nitaachika. Kwa hata akisonga ugali anasonga songa tu, anatuma kwenye pano, kpa, utakula kama nataka, utaniacha. Hawezi kutengeneza ugali. Unajua mwanamke wa Kiafrika imeanza kusonga ugali, anafanya nini? Si ndio? Anaufanyaje? Huwezi kuwa mwanamke tu unasonga ugali mume wako, unalimwaga tu magia, bwa. Unatengenezwa. Kwa mama ni uongo ni kweli? Utengeneza na ubumba. Sawa? Huku juu unakuwa na kichwa. Si ndio? Alafu unakaa unashuka hivi kama mlima Kilimanjaro. Kwa mwanaume akikaa hivi akiona ulivyobumbwa umepambwa, anapata hamu ya kufanyaje? Ya kuula. Lakini mwanamke anayetarajia ana hofu ya kuachwa, ana hofu ya kuachika, anasonga anasonga. Hata hujaiva vizuri. Unajua ugali bwana una malingo yake. Mimi pia ni mtaalamu wa kupika mimi, mapishi mimi najua. Sawa. Siku moja nitawapikia niwaletee hapa chakula. Haya mchezo wewe. Ugali unasongwa hivi ukigeuzwa geuzwa. Kwanza ugali unapigwagwa. Pa! Sasa ukiupiga hivi ugali unasikia. Unajua huu ugali uko sawa. Uongo kweli? Ugali hautolewagi jikoni mpaka utoe hiyo sauti. Ukisikia hivyo ugali umefanyaje? Mimi si ni mtaalamu. Si mnipigie makofi. Wewe unafikiri mchezo? Hiyo ulikuwa unaijua wewe. Haleluya. Huu ugali unasongwa. Mama aliyejiamini kwenye ndoa anajua sitaachwa. Anasonga utafikiri anacheza ngoma. Baada ya ugali unakuwa pa! Na unafanya pss. Najua hapa amani ipo. Baadaye ukiwa kwenye sahani unabumba bumbwa, unaweka hivi mwiko na sawa mpaka ugali unapendeza. Ukiona mwanamke anapendezesha ugali anajua sitaachwa. Mwenye hofu ya kuachwa nimemaliza.
Linachotwa ilivyo, linarusha tena mwiko moja.
Hofu ya kuachwa. Halo sema leo naondoa hofu ndani yako kwa jina la Yesu. Kila hofu inayokusumbua iondoke. Inua mikono. Sema leo ni mwisho wa hofu zote. Hofu ya ugonjwa unaonisumbua leo naipotee. Sema leo naipotee. Sema hofu ya kufilisika na itoke ndani yangu. Hofu ya kuachwa na itoke ndani yangu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpigie Bwana makofi mazuri, piga mikono, piga mikono, piga mikono.